Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imetangaza rasmi tarehe 5 mwezi wa 8 kuwa ndio siku ya kuanza kuchukua fomu za wagombea wa urais, ubunge na udiwani katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu, huku ikitangaza kubadili majina kwa majimbo matatu ya uchaguzi hapa nchini. Mwanahabari wetu Shaban Tole anaripoti kutoka Dodoma.
Akizungumza jijini Dodoma, mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji mstaafu Semistocles Kaijage amesema kutokana na mchakato wa upatikanaji wa wagombea urais, ubunge na udiwani, zoezi la kuchukua fomu litaanza mwezi ujao.
Zitaanza kutolewa kuanzia tarehe 5 hadi tarehe 25 Agosti mwaka huu katika ofisi za tume zilizopo hapa Njedengwa jijini Dodoma. Kwa upande wa wagombea wa nafasi za ubunge na udiwani, fomu zitaanza kutolewa kuanzia tarehe 12 hadi tarehe 25 mwezi Agosti mwaka huu katika ofisi za wasimamizi wa uchaguzi kwenye makao makuu ya halmashauri na kata husika.
Aidha, tume hiyo imebainisha idadi ya majimbo 264 kwa Tanzania bara na visiwani, huku Zanzibar ikiwa na majimbo 50 kati ya hayo.
Jimbo la Chilonwa lililopo halmashauri ya wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma limebadilishwa jina na kuwa jimbo la Chamwino. Jimbo la Mtera lililopo halmashauri ya wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma limebadilishwa jina na kuitwa jimbo la Mvumi. Na jimbo la Kijito Upele lililopo wilaya ya Magharibi B mkoa wa Mjini Magharibi limebadilishwa jina na kuitwa jimbo la Pangawe.
Ni katika kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 2020. Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, Shaban Tole,